Kwa hiyo tembo tunamtumia kama indicator, na sisi tunasema kwamba tumefanikiwa sana kwa sababu kwa mwaka 2021 hadi 22 tulikuwa na mizoga ya tembo ambayo tulikuwa tunaweza kuiona kwenye maeneo yetu kama mizoga 6, lakini imeweza kupungua hadi mizoga 3. Na hii imetokana na kwanza kuimarika kwa ulinzi na kuongezeka kwa vitendea kazi, kwamba huko nyuma tulikuwa hoi, lakini kutokana na kupata vitendea kazi tumeona kwamba tumeweza kuongeza kasi. Lakini lingine ni morali ya watumishi, kwamba hapo awali ilikuwa inaonekana kwamba TAWA ilikuwa ndio kama taasisi ya ambayo iko hoi katika sekta ya wanyamapori, lakini serikali imetuwezesha katika kipindi hiki na sisi angalau tunajisikia tuko sawa na salama. Kama unavyotuona tumependeza, tumevaa uniform. Hizi uniform tulizovaa hizi ni serikali ndio imetuwezesha. Vinginevyo tungekuja hapa kila mtu ana kipande chake na unashangaa hili ni jeshi la wapi. Tuko timamu kwa sababu tumewezeshwa. Kwa hiyo utaona kwamba na morali ya watumishi pia imeongezeka. Lakini kuna kuimarisha mtandao wa kiintelijensia. Nimesema hapa kwamba nyinyi wahariri ndio mnabeba dhamana kubwa, ni kama mishipa ya fahamu kwenye mwili, na sisi hatuwezi kufanya kazi kwa ufanisi kama hatuna taarifa. Tunatakiwa kuwa na taarifa, majangili wako wapi, wanyamapori wako wapi, kuna nini kinaendelea kila siku, ili tuweze kuzitumia hizo taarifa kuchukua hatua ambazo zinastahili. Lakini kingine ni kuimarisha doria za mwitikio wa haraka. Mwitikio wa haraka ni kwamba usipate kuna tatizo mahali fulani halafu umepata taarifa, lakini na kuchukua siku 2 au 3 hujaenda kule, lakini hata ukifika kule unakuwa huonyeshi makali yako kwamba umefika. Sasa hivi tunajitahidi sana kuwa na mwitikio wa haraka, na tunacho kikosi maalum na sisi kama unavyoona FFU, sisi tuna kikosi maalum ambacho tunakiita kikosi cha mwitikio wa haraka. Wale ni askari ambao wana mafunzo maalum, na pale changamoto inayoonekana iko kubwa zaidi, wale ndio tunawatumia kwenda kwenye yale maeneo ili watekeleze majukumu yao. Lakini lingine ambalo limetupelekea kufika kwenye haya mafanikio ambayo nimeyasema ya kushusha ujangili ni matumizi ya teknolojia kama GPS, lakini pia tuna ndege nyuki, lakini pia kuna visukuma mawimbi. Hivi vinatusaidia sana. GPS zinatusaidia sana kama unavyofahamu. Hizi zinatumika kutuongoza, lakini pia tunazitumia pia kufuatilia mienendo ya wanyama, kwamba mnapokuwa mnatembea mnakuwa guided na GPS, kwamba mnatakiwa muende mahali ndio kuna changamoto hii, muende muifanyie kazi. Lakini mnapokuwa pale mnachokiona chochote mnakirekodi na tunakuwa na taarifa ambazo zinatusaidia. Lakini pia hizi GPS unaweza ukaona ni kifaa kidogo. Zamani tulikuwa tunajipima kwa kuangalia nimekamata majangili wangapi au nimekamata bunduki ngapi. Lakini pia unaweza ukamtuma askari enzi hizo kwamba nenda mahali porini ukafanye kazi, lakini ukifika porini anapiga hema, na mapori yetu ni makubwa, anaweza akapiga hema akalala, na akilala huwezi jua, wewe unahesabu yuko doria, kumbe amelala. Kwa kutumia hii teknolojia tuna uwezo wa kujua askari wetu wako wapi na wamefanya doria maeneo gani, na hivyo sasa kuwa na uelewa kwamba maeneo yote ambayo tunayasimamia yanafikiwa na askari wetu. Lakini kuna ndege nyuki, unaweza ukamrusha especially kwenye maeneo ya wazi akakuletea taarifa, kwa sababu wana kamera wale, kwamba mahali fulani kuna changamoto hii, na zenyewe tunazitumia. Lakini kuna visukuma mawimbi kwenye maeneo wanyama ambao ni muhimu sana kama tembo, ukimvalisha unakuwa una uwezo wa kufuatilia mienendo yake, yuko wapi na nini, na kuchukua hatua zinazostahili. Kama nilivyowaambia hapa, unaona askari wetu Wale wako timamu kabisa kwa ajili ya kazi. Lakini pia hapo unaweza ukaona askari wetu wanavyoweza kufanya kazi. Nilisema swala la morali na kuwajengea askari nguvu za kufanya kazi. Askari kama hana morali wa kazi hawezi kufanya kazi katika mazingira yale. Kwa hiyo hayo masuala ndio yametuwezesha sisi kufika hapa ambapo tumefika. Nilikuwa nawaambia masuala ya kutumia teknolojia pale, mnaona kuna skrini pale inaonyeshwa kwamba na tunakuwa na vyumba maalum vya ufuatiliaji wakati askari wanakuwa kule. Kwa hiyo utaona kwamba vile ni nani, lakini pia utaona hivi vifaa kama magari, bila kuwa na gari imara kupita kwenye maeneo kama yale huwezi. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana ambayo sisi tunaona kwamba ametusaidia kufika hapa tulipo. Lakini nilikuwa naongelea vitendea kazi, najaribu tu kuonyesha vile vitendea kazi ambazo vinatusaidia. Hii hapa ni boti. Kuna maeneo mengine ya kwetu hayafikiki kwa gari na wala haifikiki kwa boti za kawaida. Kwa hiyo unahitaji vifaa maalum. Hii ni boti maalum kwa ajili ya maeneo chepechepe ambayo inaweza inaruka wakati kwenye nyasi na tope, yenyewe inatembea haijali. Kwa hiyo vifaa kama hivi vimetusaidia sana kwenye kudhibiti ujangili. Lakini mafanikio mengine ambayo tunajivunia ni kupunguza migogoro kati ya hifadhi na wananchi, kwamba maeneo yetu huko nyuma yalikuwa na migogoro mingi, lakini hususan kuhusu mipaka. Lakini tunashukuru kwamba baada ya serikali kufanya maamuzi, tumeona kwamba tumesolve migogoro mingi sana ya maeneo yalikuwa. Sisi mfano kwa mapori ya akiba peke yake tulikuwa na mapori kama 8, na mapori yote haya yalikuwa na migogoro ya mipaka. Lakini tangu serikali iunde ile kamati ya kisekta ya mawaziri 8 ambao walizunguka nchi nzima na baadaye kutoa maelekezo kwa mamlaka za mikoa hadi vijiji na taasisi zinazohusika kutatua migogoro, tumekwisha tatua migogoro ya mapori kama 7 na tumebaki na pori moja tu la Kilombero ambalo bado tunaendelea kukamilisha. Lakini kimsingi tumeshafanya vikao na wananchi wote na tumekubaliana kuhusu mipaka, na kazi inayoendelea sasa hivi ni kuweka alama za mipaka. Mapori ambayo tumeweza kutatua migogoro ni kama mnavyoyaona pale, lakini pia tumeweza kusimika vigingi ili kuhakikisha kwamba mipaka tunayoweka basi kuwe na alama ambazo ziko wazi. Na pamoja na kuweka hizo alama, sasa hivi tunaenda kwenye level ya zaidi, aidha tuweke mkuza au barabara kuzunguka yale maeneo ili kusudi tuweke alama ambazo hazichanganyi wananchi. Lakini pia tumeweza kuachia eneo la kilomita ekari 811,000. Hilo ni eneo kubwa kwa sababu ili tuweze kujenga harmony kwa wananchi, yale maeneo ambayo yamekwisha vamiwa kabisa na mnaona kwamba hayawezi, yani hamwezi tena kuyarudisha kwenye hadhi yake ya uhifadhi. Hatuna sababu ya kuendelea kung'ang'ania na kugombea na kugombana na wananchi. Inabidi tuwaachie wananchi ili tubaki na maeneo ambayo tunaweza kuyasimamia. Sasa utaona hapa Mheshimiwa Rais kupitia mifumo yake amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hii ina reconcile wananchi na taasisi za serikali. Wananchi wanaona kwamba serikali inawajali, lakini pia inaondoa migogoro ambayo wakati mwingine inapelekea kwenye hali ya mbaya sana, ikiwa ni pamoja na maisha ya kuathirika kwa maisha na mali za wananchi. Kwa hiyo sisi tunaona hili ni mafanikio makubwa sana kwa upande wetu, kwamba tukiweza kuondoa migogoro ambayo ipo kati yetu sisi kama serikali na wananchi, tunaweza tukafanya kazi kwa uzuri zaidi kuliko kufanya kazi katika mazingira ambayo tunakinzana na wananchi. Sasa nadhani hapo mnaona wenzetu wako kazini. Hapo unaona kuna wakuu wa wilaya, lakini pia kuna wananchi. Mara nyingi tunakuwa katika mazingira hayo. Hii migogoro ili uweze kuitatua vizuri lazima iwe shirikishi. Na sisi kama TAWA, kama tulivyosema hapo awali, tunaanza kushirikisha kwa upande wa serikali, tunashirikisha mikoa hadi ngazi ya serikali za vijiji, lakini na wananchi wenyewe kupitia mikutano ya hadhara. Lakini inapofika tunaweka zile alama na beacon, inabidi tupate wawakilishi wa wananchi, na tukishakubaliana tunasainiana kwamba hii ndio mipaka tunakwenda. Kwa hiyo ndio swala la ushirikishwaji linapokuja. Lakini kuna hii changamoto kubwa ya wanyama wakali na waharibifu kwenye eneo hili. Pia tunaona kwamba pamoja na kwamba ukiangalia kwenye grafu yetu kwamba hili tatizo, ukiona matukio unaona matukio hayo yanazidi kupanda, lakini unaona pia serikali imekuwa ikiongeza bidii muda wote kuhakikisha kwamba inakabiliana na hayo matukio. Hizi ni hatua za muda mfupi na za haraka ili kuhakikisha kwamba tuna dhibiti ya wanyama wakali na waharibifu. Na kwa kufanya hivyo tumejikuta kwamba matukio ni mengi, lakini madhara yake kwa level fulani yamepungua, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Na kwenye hili eneo tumefanya kazi kubwa sana, na sisi tuliona mtazamo wa TAWA, tuliona kwamba TAWA peke yake kama serikali haiwezi kutatua hili tatizo. Na kwa hiyo sisi tuna ile dhana ya kwamba hili ni tatizo letu sote, kwa hiyo lazima tushirikiane wote kuhakikisha kwamba tunalidhibiti. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana na wananchi, na kwa kushirikisha wananchi tunachukua vijana especially kwenye maeneo ambayo yameathirika. Vijana tunawapeleka training, tukishawapeleka training, wakishapata yale mafunzo tunarudi tunawatumia katika kukabiliana na hii changamoto, na wao sasa ndio wanakuwa front line katika kukabiliana na hili swala. Front line kwa maana ya kwamba kukishakuwa na tukio wao wanakuwa mbele kuchukua zile hatua za awali, na pale ambapo kunakuwa na shida zaidi basi na sisi tunakuwa jirani pale, kwa sababu tumeona kwamba hawa tembo wakati mwingine unaweza ukakuta wanavuka mpaka labda tembo 100, na wale tembo wakitoka sio kwamba wanakwenda 100 wameambatana, unaweza ukakuta wamegawanyika kwenye makundi hata matano mangapi, 7. Sasa wakishagawanyika kwenye makundi unakuta wamevamia hata kata 5 au kata 2. Wakishaingia kwenye kata 2, kama una kikosi kimoja cha askari kule, unaweza ukasikia kilio hapo cha kijiji kimoja kimeathirika. Ukishafika pale na tembo wale wanatembea na wale wanatumia shortcut, sio kwamba wanafuata barabara kama sisi. Kwa hiyo ukisikia kwamba kuna tukio mahali, by the time unafika unakuta tembo hapo walishaondoka siku nyingi, wamehamia kijiji kingine. Sasa wananchi wakiona hayo mazingira wanaona kama hampo, kwa sababu wewe umefika lakini tembo walishaondoka. Sasa tunafanyaje? Ndio tukaona kwamba kwenye maeneo ambayo yanaathirika sana tutumie wananchi wenyewe ili tuwape vifaa na wawe kama mstari wa mbele kuanza kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo pale tumeonyesha tu doria ambazo tumekuwa tukizifanya, lakini kuna maeneo mengine ambayo kuna shida zaidi tumeweka sisi kwa vituo kuhakikisha kwamba tunaweka vituo vya kudumu ambavyo tunaweka askari wetu, lakini pia tunachanganya pia na askari kutoka vijiji ambavyo vinahusika. Lakini pia kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba tuna pikipiki. Hizi pikipiki sana sana tunazitumia kwa ajili ya kufanya doria, na tumezipa vifaa maalum ambazo zinatuwezesha kama vile honi, lakini na taa zile za mwanga mkali ili kumulika wakati uwe na nani. Kwa hiyo hizi pikipiki pia zinatusaidia kwenye operesheni zetu. Na kama nilivyosema kuna hivyo vituo vya mafunzo mpaka sasa hivi tumeshapeleka askari kama 184. Lakini tumeweza kuwa na maeneo ambayo tumebaini ambayo sana ndio yana changamoto kubwa sana za wanyama wakali na waharibifu. Na hayo maeneo yanahusisha wilaya ya Bunda, Busega, Meatu, Same, Lindi, Korogwe, Itilima, Liwale Nachingwea, Mwanga na Tunduru. Hizi ndizo wilaya ambazo zinaathirika sana na wanyama Wakali na waharibifu. Lakini pia tumeweza kuongeza vituo vya muda kwa askari wetu kutoka 46 hadi 55, lakini pia wale askari wetu ambao tumewatenga kwa ajili ya kufanya hizo doria pia tumeongeza kutoka 139 hadi 237. Lakini pia tumeweza kujenga mabwawa 10 katika mapori ya akiba ya Kizigo, Kungunero, na pia kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana katika kuwawezesha wananchi kujilinda na hawa wanyama wakali na waharibifu. Lakini eneo lingine kama nilivyosema kwamba tumeweza kuanzisha vikundi 179 na hivi vikundi vinatusaidia sana katika kudhibiti hawa wanyama wakali na waharibifu na kuwapa vifaa kama nilivyosema. Lakini pia kuna swala la kutumia teknolojia kama nilivyosema, tunatumia hivi visukuma mawimbi kwa kuwavalisha tembo. Hivi vinatusaidia kufuatilia mienendo ya tembo na kujua wako wapi ili tuweze kuchukua hatua kabla hawajatoka kwenye maeneo yetu kwenda kwenye maeneo ya vijiji. Na pia tumetoa namba za bure za kupiga wananchi wakipata matatizo, kwamba wakipiga ile namba wanapiga bure, hakuna malipo, na wakishatupigia simu tunakwenda kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Kama nilivyosema, hizo pikipiki na hivyo ndio vituo vyetu ambavyo tumevianzisha, lakini pia tunaona pale kuna askari wapo. Hayo ndio madhara ambayo yanatokana na tembo. Tunaona hiyo changamoto ya tembo kama nilivyosema ni kubwa, lakini